Mama, saa 4 lady. Sasa mama, si tumekuja hapa, unajua leo ni weekend na tunahitaji kidogo tukafurahi na ndugu yangu, na kuna watu wengine wanatusubiria huko bichi. Kwa hiyo tumekuja tunakuaga hapa, tunataka tutoke.
Watoto wangu. Dukani yuko nani?
Si wapo wale wafanyakazi wako mama?
Yes, mmesema wale hawajui mahesabu. Kwa hiyo mnataka nipate hasara zaidi ya hasara, si ndio?
Lakini mama, unajua sisi ni kweli.
Mabuba.
Abe Mabuba.
Povu mama limenizidia usoni. Twende ukanisugue usoni, alafu pia nimemisi kufyonza bafuni. Twende nikakufyonza utamu bafuni. Twende mama, usiwe na wasiwasi, twende.
Au nakuja Mabuba.
Yaani kama chizi.
Unajua umesikia sister, yani huyu jamaa mimi namtafutia wauni. Na wanangu fulani wako Kiburugwa huko, 45 kikosi. Oya we. Huyu anamchakaza dakika 0.
Vipi hapo kikao cha nini hapo? Naona mnaniongelea ongelea sana. Halafu labda niwaibieni siri. Nimeona mnanisema sema hapo. Sitaki machokozi na mtu. Mimi ndo baba yenu, mimi ndo baba mjengo hapo. We binti, nimeshakupa taarifa. Kiendelea kuleta hicho kimdomo chako, nitakufyonza. Nitakufyonza utamu wote. Halafu mnachoshangaa kitu gani? Kwani nyinyi mara ya kwanza kuona kidole cha mtoto? Washenzi wakubwa sinawauliza, mara ya kwanza kuona kidole cha mtoto? Mimi ndo Kipala aka Kibamia au kidole cha mtoto. Hata kama nina kidole cha mtoto, mama yenu ndo kakipenda hicho hicho. Mtake mstake, mimi ndo baba yenu. Binti, narudia tena. Kiendelea kuleta kamdomo mdomo kako, nitakufuata chumbani naenda kukufyonza. Na wewe bwana mkubwa mweupe kama papai lililooza, ukiendelea kuleta ngendembwe utatoka humu ndani. Mimi ndo baba mjengo. Hovyo hovyo.
Huyu jamaa kuna kitu anakitafuta. Haki ya Mungu nakwambia, huyu kuna kitu anakitafuta. Mimi kuna wanangu fulani hao ni Wapemba. Yaani nachanganya wauni wale na Wapemba. Yaani wakishamkamata tu, wamemvunja pale uko chini, wauni wanamaliza kazi, Wapemba wanamaliza kazi yao. Tondoke.
Mimi simpendi kama ni.
Basi.
Ala.
Halo ya nyoko. Hebu msikilize. Mimi nimekaa hapa stendi ya basi hapa nakusubiria wewe masaa mawili mazima hayo. Eh?
Mbona sikuelewi?
Unielewi vipi sasa? Nisikilize. Mimi sitaki tena kufuatiliwa na wanawake design yako. Kwanza huna heshima, mwanamke gani wewe? Koma kabisa wewe. Futa namba yangu. Mimi sitaki mazoea na wewe. Waweza niletea mambo ya ajabu wewe. Kama washindwa kuja muda huu sasa kweli wewe waweza kuvumilia shida wewe? Chana na mimi kabisa wewe. Mwanafaramu wewe.
Oya, oya, we sister, oya. Sasa rudi tena ndani vipi akatushagana vizuri, tunaondoka zetu, tunaondoka zetu. Nini tatizo sasa?
Kaka, hivi unajua shemeji yako mimi kanikataa?
Ish. Mimi najua kuna masuala gani, yaani mapenzi ndio anakuchanganya mtu kwa kukataa, unaachana naye unaangalia mambo yako.
Yaani ndege kabisa.
Afu dogo nayo kwa miayusho kweli. Yaani wewe kwa hiyo yani ujanja wako wote unalilia mapenzi yani. Yaani unaweka mapenzi kichwani. Mapenzi hayeki kichwani. Wewe jua moyo wake ukoje, kwa unatumia akili yako. Kwa hiyo
Mimi siendi, nenda wewe.
baridi mimi natembea.
Masambunga!
Naam madam.
Masambunga.
Naam madam.
Hivi una muda gani hujamfyonza mwanamke?
Kufyonza asali, kufyonza kitu gani?
Yaani inamaanisha hivi, yaani una muda gani hujafanya mapenzi na mwanamke?
Madam bwana. Bwana na mwaka mmoja na nusu.
Sasa sikia, mimi leo nataka nikutunuku. Yaani nataka yani unifyonze. Yaani nataka unifyonze kisawasawa. Yaani leo sipo sawa. Unajua sipo sawa?
Madam, ujue tatizo naweza nikapata kesi ya mauaji ujue.
Sasa sikia nikwambie, mimi ndo nataka hivyo hivyo. Hii nataka unikamie. Unajua nataka unikamie? Yaani leo siko sawa, siko vizuri.
Madam, naogopa.
Wewe unakuja kama si mwanaume. Tuondoke. Tuondoke.
Yaani mimi hata hivyo vikao vyenyewe yani vya kushtukizwa ni vikao gani sasa? Yaani mtu asubuhi tu unaamshwa kwenye kikao. Kwa nini tusiambiane mapema bwana, kesho kutakuwa na kikao? Kikao unatakiwa uambiwe mapema bwana kuna kikao.
Toa miguu yako wewe. Babako anakuja, unaona uone kama babako anakuja. Na kama heshima inashuka. Kwanza kabisa nimeitisha hichi kikao. Hichi kikao ni cha dharura. Kabla sijaanza kusema chochote kile, naomba nishukuru serikali yangu tukufu, lakini pia inabidi tufumbe macho tuombe ili Mungu aongoze kikao chetu vizuri, kianze vizuri na kiishe vizuri. Tufumbe macho tusali.
Buda.
Asa unachocheka kitu gani hapo?
Buda. Hebu fumba macho baba yako asali.
Kwanza kabisa wapendwa wa Bwana, tumfisi Yesu Kristo.
Huyu.
Kosa lao au kitu gani? Na nilichokosea hapo kitu gani? Nitawapiga kabla kikao hakijaanza. Haya. Wapendwa wa Bwana, tumfisi Yesu Kristo. Naona mjibu, najibu mwenyewe. Milele ya na Mwenyezi Mungu, naomba ukiongoze hichi kikao kianze salama na kiishe salama, na unishushe jazba kwa sababu hapa nilipo nina hasira kweli kweli, na uangazie mwanga wa milele hawa kenge wawili, kwa sababu huyu kenge wa kike ninaweza nikapata hasira nikamfyonza mpaka akashindwa kutembea, lakini hata huyu kenge wa kiume nisije nikamvunja mguu, na uweze kuniongoza niweze kupata moyo wa hekima na busara, kwa sababu hapa leo nimepatwa na hasira kubwa sana. Kikao chetu kiweze kuanza kwa amani na kiishe kwa amani. Kwa kuomba hayo, Mwenyezi Mungu tusaidie milele, aminywe. We kenge, wewe ulikuwa umekaa kule, umehamia huko kufanya nini? Unataka uanze kumtufua tufua babako, si ndio? Hem, nenda kakae kule. Hem, kakae kule.
Buda. Hebu njoo kae huku kwanza.
Kwani mimi nikikaa hapa mama kuna tatizo gani?
Kakae kule.
Acha jeuri, ni baba yako. Nyanyuka njoo kae hapa.
Hem, nenda kakae kule. Buda, unamkanyaga babako, unanikanyaga mimi. Kikao hakiishi mbwa wewe. Sawa. Mahabuba,
Abe Mabuba.
Nimeitisha hichi kikao nikiwa na akili zangu timamu na sijashauriwa na mtu yoyote. Kuna jambo linanikwaza na nina dukuduku kubwa sana.
Ni jambo gani hilo tena Mahabuba?
Hawa kenge wawili hawa wananikosea heshima. Mchana hapa wamenicheka, halafu nimekuta wananong'onezana kwamba mimi nina mkia wa mbuzi, kwamba mimi sehemu zangu za siri zimechangamka, kasehemu kangu kasiri kamekaa kama korosho. Nyi wa kumcheka baba yenu kwa kuongea vitu kama hivyo? Sasa nikiwa kama mwanaume wa familia, kichwa cha familia, ili jambo sijapendezewa nalo na nimeitisha hichi kikao ili tuweze kulimaliza ili swala. Huyu kenge wa kike ameshafika umri wa kuolewa, aende akatafute bwana aolewe, kwa sababu mpaka leo sijawahi hata kuona mwanaume analeta posa humu ndani, halafu anaweza akatutia aibu. Kitumbo chake hicho kimeanza kuinuka inuka, halafu huyu ndo namba moja wa kutuchungulia chungulia hapa. Mahabuba, penzi lako mimi nashindwa kulienjoy. Kuna muda mimi natamani tufyonzane hata hapa kwenye makochi, lakini hawa kenge wanatunyima uhuru. Kwa hiyo wewe tafuta bwana ukaolewe. Na wewe Buda, umeota ndevu hapa nyumbani, sasa umri wako umetosha kabisa wewe kuitwa baba. Utoe hayo mandevu yako hapa, kwa sababu wewe kuna muda nimekusikia hapa mnaongea na dada yako kwamba kijamaa kenyewe hakina hata ndevu. Kwa hiyo mimi Zuchu, si ndio? Sasa nisikilize, utatoka ukatafute kwako. Mahabuba, kiufupi ni kwamba hawa mijusi hawa wawili hawa, watoto wako hawa mijusi hawa, humu ndani siwataki, nikiwa kama kichwa cha familia.
Mahabuba,
Mahabuba.
nilikuwa nakupenda na bado nitakupenda, lakini sio kwa hili. Kumbuka watoto, nyumba ni ya kwao, nyumba hii ni ya marehemu baba yao. Inawezekana vipi watoto kuwafukuza? Sasa naona pamekushinda, na kama pamekushinda, kachukua lambo lako, mguu ulioingilia ndio mguu utakatokea. Haya haya.
Na tena sasa hivi akachukue ndani mama.
Mahabuba, nyinaye kumbe nikiamua kuwaigizia na waigizia. Mahabuba, ungekubali hawa watoto waondoke katika hii nyumba kwa mara ya kwanza, ningekulamba makofi na usingenisahau katika maisha yako. Mimi nawapenda sana wanangu. Ungekubali watoke katika hii nyumba ikiwa nyumba ni ya kwao, ningekupiga nikuchakaze sana. Mimi nilikuwa na waigizieni tu, sio vizuri nyumba kuwa imepoa poa. Mimi nilikuwa na waigizieni tucheke. Buda hujacheka? Cheka basi. Umeona bwana? Sasa hawa watoto bado wadogo sana, umri wa kujitegemea bado. Huyu Buda anaweza vipi kujitegemea? Huyu bado mdogo kabisa, eh? Bado mdogo kabisa. Huyu hatakiwi hata kujitegemea. Hata Ledi mwenyewe bado mtoto mdogo kabisa huyu. Ledi mwanangu, tulieni, mimi baba yenu. Mahabuba, nilikuwa nawatania tu, wala hakuna tatizo lolote. Hakuna tatizo lolote.
Mahabuba, mimi nifikiri kuna kikao gani, kumbe umeamua tu leo kuja kucheka na watoto wako. Kwa hiyo naenda jikoni.
Unanielewa? Wewe si unajifanya unajua sana kuigiza ba mdogo. Sasa jitele siku jichanganye, au sio nikupige mibisu ya roho mshamba wewe, nikukitekite mibisibisi, afu ndo utajua kuna watu wana vichwa vibovu ba mdogo.
Niache mbwa nini wewe? Alafu mwenyewe nilikuwa nawaza kwa mamako atani, kwa mamako ni mkali hivi. Lakini sikiliza. Naenda kwa mganga wangu, narudisha ile dawa, namwambia ile dawa ulionipa sio nzuri. Nakuja na dawa nyingine. Utatoka undani.
Wenaitwa ripota ukipenda niite. Wenaitwa ripota.
Kumbe nyinyi ni wa maraya eh? Tena wa maraya mbwa. Wapuzi nyinyi. Lady, nimekulea tangu mtoto. Kwa hiyo umekuwa ukaona haitoshi, unaamua kuniibia utamu wangu. Lady, wewe ni maraya eh? Na wewe malaya mwenzie, na huyo pusi mwenzio, naomba humu ndani ya nyumba kuanzia hivi sasa wote muhame katika nyumba nisikuoneni.
Unasema nini mwanamke? Kama ulikopo hujui, hii nyumba ni ya mimi pamoja na kakaangu, na hizo dokumenti ambazo unazo ni photocopy. Babangu mimi kabla hajafa aliniachia hati original ya hii nyumba pamoja na mali zote. Kabla kuondoka mimi, utaanza wewe kuondoka.